Katika mkakati huu wa REGROW kwa ujumla wake, zaidi ya dola za Kimarekani milioni 150 zinakwenda kutumika katika miradi mbalimbali. Lakini kwa miradi hii ambayo nimeizungumza ya maeneo haya manne tu niliyoyataja, ni zaidi ya fedha za Kitanzania bilioni 141 ambazo zinatumika katika miradi hii. Watumishi wenzangu, hii ni fedha nyingi. Ni fedha nyingi ambayo kimsingi tunapashwa tuione na tuone matokeo yake haraka iwezekanavyo. Iko miradi mingi ambayo imejengwa katika maeneo haya. Tukianza na miradi ya viwanja vya ndege, Kusini inakwenda kupata viwanja vya ndege vikubwa. Viwanja vya ndege vikubwa ambavyo vina uwezo wa kuhudumia wageni zaidi ya 140 kwa wakati mmoja, wanaoingia na wanaotoka. Yaani uwe na wageni 140 wanaoingia kwa wakati mmoja na wanaotoka kwa wakati mmoja 140, wote wanaweza kuhudumiwa kwenye hivi viwanja vinavyokwenda kujengwa au vinavyoendelea kujengwa kwenye maeneo haya. Tuna kila sababu ya kuipongeza serikali na kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuliona hili swala la kufungua malango ya utalii katika maeneo ya kusini. Lakini pia ukiachilia viwanja vya ndege, tuna malango na ofisi ambazo zinakwenda kufunguliwa, zinajengwa kwa lengo la kukusanya mapato ya serikali. Unajua, usipokuwa na ofisi mahususi maalum yenye vitendea kazi vya kisasa kwa ajili ya kukusanya mapato, utapoteza mapato mengi ya serikali. Lakini kupitia mradi huu tunakwenda kupata takriban malango saba, na katika hayo manne ni ya viwanja vya ndege ambayo yote yatafanya jukumu la msingi la kukusanya mapato. Lakini pia kama tunavyofahamu, kuna changamoto ya malazi. Utalii umefunguka, lakini malazi yetu bado hayajaongezeka. Sasa mradi huu pia unakwenda kuongeza eneo kubwa sana la malazi kwa maana ya cottage pamoja na campsite zaidi ya 5 katika maeneo haya ya hifadhi zetu hizi tatu, ambayo yataongeza zaidi ya vyumba 300 kwa yote. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi gani ambavyo kutakuwa na ongezeko kubwa la malazi.
Mmekuwa hapa mnaona nani hali ndege zinavyokuja. Kwa mahitajio ya matumizi ya huu uwanja ni makubwa zaidi. Serikali imeshajipambanua kule nje, sawa. Mheshimiwa Rais ametangaza kupitia nani filamu ya nani Tanzania The Royal Tour. Wageni wengi wanakuja na wanataka kutumia huu uwanja. Wanataka kulinki Zanzibar hapa, sawa, lakini pamoja na nani na hifadhi ya kama ya Mikumi na Ruaha, kuifungua hii nani circuit yote. Na ndio maana unaona hivi viwanja vimeelekezwa huko. Sasa tukikwamisha, ina maana hata kufikia yale malengo ambayo yapo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ya kufikia nani wageni milioni 5 hatutaweza kunani kufikia. Kwa hiyo tutakuwa tumekwama. Kwa hiyo ile value for money iweze kupatikana ni pamoja na kukamilisha kwa haraka. Sasa mengineyo kama tutakwama huko yatatokea mambo mengine hayo tutarajii, lakini tunatarajia kwamba uwanja unakamilika, unaanza kutumika kwa wakati. Kwa hiyo kama nani consultant, sawa, tusaidie kwa hilo, si ndio?
Tumefunga mwaka jana wa fedha na bilioni 10.9. Kwa hiyo mapato yamezidi kuongezeka. Actually kuna baadhi ya zile top 5 tumeshawashusha, kama wenzetu wa Arusha tumeshawapiku, na kwa potential ya uwekezaji iliyoko hapa hifadhi ya Nyerere, Tukija kupata wawekezaji wakaongeza maloji na tented camp, tuna uwezekano mkubwa kabisa wa kuongeza kipato na kuongeza idadi ya kipato na wageni watakaotembelea hifadhi yetu hii ya Nyerere. Kwa hiyo wageni wanaendelea kuongezeka na mapato pia yanaendelea kuongezeka. Kwa hiyo kama nilivyosema, kwa wageni tulianza na wageni wachache wakati hifadhi inachukuliwa, na wageni wamezidi kuongezeka mpaka tumekuja kufunga na wageni 54,000. Kwa hiyo idadi ya wageni imezidi kuongezeka, mbali na miundombinu kuto kuimarishwa. Kwa hiyo miradi kama hii ambayo tayari imeanza kuimarisha miundombinu, kama ulivyoenda kuona leo, kuna vyumba 20 pale vitakavyoweza kuongezeka, na ile campsite italaza zaidi ya wageni 200 wakijaa vizuri. Kwa hiyo idadi ya wageni ikiongezeka, tutapata wageni zaidi zaidi.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.